Kondo akashtuka sana kusikia kamera inayorekodi matukio chumbani. Akamuuliza Tim, kwani sebuleni hakuna kamera kama hiyo? Tim akamwambia kamera ilikuwa moja tu, nikaona sehemu sahihi ya kuweka kwa ajili ya jambo langu ni chumbani. Kondo akamwambia nitakupigia, ngoja kwanza. Kondo akakata simu, akaanza kujiuliza kamera ya chumbani inaweza kumsaidia kuthibitisha kuwa Nana amejiua. Kila akivuta kumbukumbu, hakuna tukio lolote chumbani linaloweza kuthibitisha kuwa Nana alijipiga risasi. Kondo akafikiria matukio yote aliyoyafanya chumbani, akaona hakuna tukio baya. Harufu ya damu ikaanza kumkera Kondo, akaona swala la kuwepo kwa kamera kwake sio baya wala sio zuri, lakini akasikitika kuwa kamera hiyo haina msaada katika kuthibitisha kuwa Nana amejiua. Kondo akaona bado kuendelea kuchelewa kutoa taarifa itakuwa hatari kwake. Akachukua simu akampigia tena Tim, mara hii akiwa amejipanga kumweleza Tim ukweli ulivyo. Simu ya Tim ikapokelewa. Tim akasema tunawasiliana mara kwa mara, Nana hawezi kuhisi kitu. Kondo akamwambia hapana, hawezi, lakini kuna kitu nataka kukwambia. Tim akamwambia Kondo, sikia, unanipigia sana simu, utaniharibia mtego wangu. Wewe kuwa huru, fanya kama nilivyokuelekeza. Saa hizi ni saa 3 usiku, yamebaki masaa 3 ifike saa 6. Saa 6 ndiyo yatatimia masaa 16 tangu saa 2 asubuhi ulivyoingia humo ndani, na tangu tulipotangaza kuwa Zungu ametoka bandani. Kwa sasa nazima simu, muda wangu ukifika nitakuja huko, nitachukua kamera, nitaangalia tukio. Kwa hiyo nasisitiza, fanya kama nilivyokuelekeza. Kondo akamwambia Tim, lakini Nana kabla hajamaliza Tim akakata simu. Kondo akabaki anaita halo halo, akagundua simu imekatwa. Akawa anaipiga, lakini kila akipiga anaambiwa namba unayopiga haipatikani. Akajaribu mara kadhaa bila mafanikio. Kondo akabaki amekaa pembeni ya mwili wa Nana, hajui cha kufanya. Akajiuliza asubiri mpaka saa 6 usiku. Akajijibu hapana, anatakiwa atoe hizo taarifa. Kondo akaona amjulishe mama yake Tim, halafu mama Tim ataangalia ni jinsi gani anamfahamisha mwanaye. Kondo akachukua simu akampigia mama Tim, akaweka sikioni. Ikasikika sauti ikijibu, namba unayopiga haipatikani. Kondo akawa hana cha kufanya. Njia pekee iliyobaki kichwani mwake ni kutoka nje ya hoteli na kwenda kumweleza Tim ukweli ana kwa ana. Kondo akajiambia anahitaji ujasiri wa kufanya hivyo. Akajiambia ngoja anywe pombe japo nusu chupa, halafu atoke nje ya kile chumba amfuate Tim. Kondo akapiga hatua na kwenda kuchukua chupa ya pombe, akarudi na kukaa kwenye kiti pembeni ya mwili wa Nana. Akaanza kunywa pombe, akawa anakunywa haraka haraka ili atoke kwenda kumweleza Tim ukweli. Kondo akanywa mpaka chupa ikawa inakaribia kufika nusu. Ghafla akasikia mlango unagongwa. Kondo akashtuka, akauliza nani? Kabla hajajibiwa, mlango ukasukumwa na kitu kizito, ukafunguka, wakaingia polisi. Kondo akashtuka kuwaona, lakini akili ikamrudia haraka, akajifanya anapapasa papasa kutafuta fimbo yake, huku anauliza nani, nani wewe? Kondo akawekwa chini ya ulinzi. Baada ya muda Tim akaletwa. Hakuamini alichokikuta.
Tim akawa analia kwa uchungu. Kondo na Tim wote wakawekwa chini ya ulinzi na kuchukuliwa kwenda kuhojiwa zaidi ili kukamilisha uchunguzi. Kondo akahojiwa, Tim naye akahojiwa. Kamera ya Tim iliyorekodi matukio chumbani ikachukuliwa na polisi. Simu ya Nana ikatumika pia kukamilisha uchunguzi. Taarifa ya uchunguzi wa kipolisi ikaonyesha 80% marehemu Nana inawezekana alijipiga risasi. 20% inawezekana Kondo alihusika kwa namna yoyote katika kujipiga risasi kwa Nana, sababu ushahidi wa kamera unathibitisha kuwa Kondo si kipofu kwa yale aliyokuwa akiyafanya chumbani. Lakini Kondo aliendelea kujifanya kipofu mpaka alipofikishwa mahakamani. Baada ya kuonyeshwa ushahidi wa video, ndiyo akakubali na kukiri kuwa amekuwa akifanya hivyo pale kituoni tangu alipokuwa mdogo ili kuweza kujipatia kipato. Mahakama ikamhukumu Tim kifungo gerezani kwa kosa la kuua bila kukusudia, kwa kufanya udanganyifu kwa mchumba wake, udanganyifu uliopelekea Nana kujiua, huku Kondo akiachiwa huru baada ya kugundulika sababu iliyomfanya ajifanye kipofu ilimfanya afanye hivyo kwa miaka 12 iliyopita. Kwa tukio lile na baada ya ukweli kujulikana kuwa Kondo si kipofu, Kondo akajipatia umaarufu mkubwa pale kituoni. Kituo kikamwajiri Kondo kama mtembeza watalii ambaye ni kipofu, ambaye baada ya muda akawa ni kivutio kikubwa cha watalii. Watalii wengi wakivutiwa na kushangazwa na kipofu anayeweza kuwaelezea vizuri nyoka asiyowaona. Kondo kwa umahiri wake kazini akapewa makazi pale kituoni, akafanikiwa kuoa na akawa anaishi na mke wake kwenye makazi yake mule ndani ya kituo cha Vuno. Siku moja Jumamosi jioni, baada ya miaka 7, Kondo akiwa anarudi kutoka kazini, akamkuta mkewe yupo uchi wa mnyama chumbani, kitandani, amelala akiwa hajielewi, amepakwa mafuta mwili mzima, kwenye vidole vya miguu imewekwa karatasi. Kondo akaifungua ile karatasi na kuisoma. Ilikuwa imeandikwa ujumbe mfupi unaosomeka: nastahili kulipa kisasi. Uliuona uchi wa mchumba wangu, niliruhusu umchue nikijua wewe ni kipofu, kumbe unaona. Nimelazimika kuuona uchi wa mkeo pia kwa kumchua na kufanya naye tendo, ili moyo wangu upoe kwa hasira. Hakuna uongo usio gharimu. Wa kwangu ulinigharimu na wa kwako lazima ukugharimu. Tim.
MwambaFix.